Karibu tena mtazamaji kwenye awamu ya pili ya kipindi cha Jukwaa la KTN. Tunaendelea na mjadala kuhusu afya ya wanafunzi wakiwa shuleni, tukiwa na Tomkin Baraza mwalimu, Daktari Lydia Atambo ambaye ni mtaalamu wa afya ya umma, pamoja na Daktari Paul Wanjohi, yeye ni mweka hazina UWASA Kenya. Karibuni tena katika awamu ya pili. Nikienda moja kwa moja kwako Daktari Lydia, wakati kuna mkurupuko wa ugonjwa fulani kwa shule, hatua ya kwanza inafaa kuwa nini? Ama ni wakati upi ambapo shule inafaa kujua sasa hapa, sasa huu ni mkurupuko, si maradhi ya kawaida?
Sasa wakati ugonjwa unapo tokea katika shule, nurse anafaa kuwa wa kwanza kuona. Lakini kabla hata tufike kwa nurse, ni vizuri kwamba kila mtu awe mwangalifu, walimu, kila mtu anaona kwamba kuna shida katika huyu mtoto. Sasa mtoto anapojulikana kuwa amegonjeka, anaenda katika nurse, anatibiwa, anapewa magonjwa, anapelekwa isolation. Sasa wakati ambapo tunaona kesi mingi za watoto wakiwa wengi, sasa ndio ni vizuri kuwapeleka katika hospitali zilizo karibu, kujulisha wazazi, kujulisha Ministry of Health, ili kila mtu aje pamoja ili magonjwa hayo yasimamishwe na yatibiwe.
Na wakati sasa imefikia hicho kiwango cha baadhi hata ya wanafunzi kutengwa kwa chumba fulani ili ugonjwa usiweze kusambaa, utaona kwamba wakati kisa hicho kinaporipotiwa, wazazi wa wale wanafunzi wanafurika shuleni wakidai kwamba mimi nataka kwenda na mtoto wangu, labda kule nitaweza kumpa huduma ambayo inastahili hata kuliko shuleni. Mzazi anafaa kufanya nini ama mlezi? Kwa sababu kuwaachilia ni suluhu ama ni kuharibu mambo?
Sasa tunarudi katika zile sera. Sasa kuna magonjwa tofauti tofauti. Kama kolera unafaa kuficha mgonjwa kabisa mpaka apone. Lakini kama ni magonjwa mengine kuhara kwa kawaida, labda wanaweza kubalishwa waende na wazazi wao. So ni katika kuangalia magonjwa yanayodhiri watoto kwa huo wakati, una manage as is, as the cases come. Yeah, that should happen.
Hatari ya kuwaachilia watoto waende na wazazi wao, ikizingatiwa labda baadhi ya wengine kule kwa nyumbani wanaishi hata na wazee, wanatangamana na jamii na watoto wengine. Hatari iko wapi ya kuachilia hawa wanafunzi sasa endeni nyumbani mkajumuika na jamii?
Hiyo ni shida kwa sababu sasa umeachilia ugonjwa, sasa uingie katika jamii. Sasa tena tunarudi katika sera. Sasa tunafaa kuwa na, in fact katika AMREF kwenye ninafanya kazi, we have a public health program that targets teachers. Tunataka walimu wakuje tuwafundishe public health ili ndio tunangojea Ministry of Health wakuje na public health officer, lakini pia tunataka walimu wawe part of the team, wawe part of the solution, kwamba hizi magonjwa yakitokea wanajua kwamba tunafanya hivi, tunashirikiana na huyu, tunafanya hivi. Unajua tunapotibu watoto tunatibu kila mtu, ni kazi ya kila mtu.
Umesikia jinsi ameweza kurusha mshale kwa walimu. Wewe ni mwalimu, una hayo mafunzo ama ndio unajiandaa?
Naam. Wazazi na
Baada ya hapa utazungumza na Lydia umwambie sasa mimi nataka kupokea.
wazazi, wajua kawaida wazazi na wananchi kwa jumla, mara nyingi shida ikitokea shuleni huwa wanalaumu walimu. Wajua kwamba walimu pia ni wazazi.
Ni ukweli.
Walimu pia ni wazazi, na walimu hufanya kazi nyingi sana, na tunakaa na wanafunzi muda mrefu sana ikilinganishwa na vile wazazi wenyewe wanakaa nao nyumbani. Kuna mambo mengi sana ambayo walimu hufanya. Mwalimu ni mlezi, ni mshauri, ni mwalimu anafunza, na wewe pia ni kama mzazi wa huyo mtoto.
Kwa sababu ukiwa pale shuleni wewe ni mzazi.
Wanajaribu kwa kadri wawezavyo, lakini kuna mambo mengine tuseme kama mkurupuko fulani umekuja, alafu mwanafunzi mmoja akaambukizwa, na nishangaa manake katika shule ya Regi ukapata wa kidato cha kwanza, cha pili na cha tatu ndio walikuwa wengi, kisha mmoja tu pekee katika kidato cha nne, na hawa wanakula chakula kimoja, wanakaa pamoja, wanatumia majengo moja, alafu kundi fulani wanasema kwamba ni tetezi tu ambapo uliona yule regional director Bwana Jared Abiero wa Western yule magharibi akasema kwamba kuna mtihani fulani ulikuwa unatakana wafanye kuanzia siku ya Jumatano, wale wa kidato cha tatu ndio wakaanza sasa Kufanya fanya hivi ndio ili wafunge waende nyumbani hapo hivyo. Huo ushauri utolewe.
Lakini hayo ni madai tu.
Ni madai tu manake yalisemekana hivyo. Wanafunzi wakipata tatizo, walimu hutumika sana akiwa shuleni. Kwanza boarding masters, kama ni boarding masters hapo hivyo, wanashughulika sana kuhakikisha kwamba hawa watoto wako sawa. Shule nyingi ziko na madaktari ama wauguzi wale, na kuna dawa ambazo wako nazo hapo hivyo, inasaidia kuweza kama kuna ugonjwa kupunguza makali, na wakiona kwamba imezidi wanapeleka kutumia gari la shule ama njia yote ile kupeleka kwa kituo cha afya kilichoko karibu nao, ili waweze madaktari wenyewe waweze kupima na kuweza kumweka kwa huduma ambayo inastahili.
Kilichoko karibu.
Lakini walimu wanafanya kazi. Kusema kweli, walimu wanafanya kazi nyingi sana kuhakikisha kwamba hata saa zingine unafunza tu na mwanafunzi ameketi tu na anaanguka chini, ama kwenye gwaride amesimama tu mwanafunzi anaanguka chini. Na baadhi ya wazazi pia wakileta wanafunzi shuleni haelezei kwamba huyu mwanafunzi anakuwa na tatizo fulani.
Sio wazazi wote ambao wana uwazi.
Wote wakileta wasema ujaze fomu, mwanafunzi anakuwa na matatizo yote, anasema hapana, kila mahali hapo hivyo hivyo. Mwanafunzi amefika kidato cha kwanza, the first 2 weeks ndio huyu ameanza matatizo. Wanafunzi wengi sana wana maradhi ambayo ametoka nayo nyumbani na wanaelewa vizuri, wazazi wanaelewa vizuri. Na ikifika shuleni, tuseme tu hata mwanafunzi akapoteza akatangulia mbele za haki akiwa shuleni, mwalimu mkuu atapata shida, atapata shida. Kwa hivyo ni vizuri mzazi akijua kwamba mwanafunzi wake ana tatizo fulani aje aeleze shule. Na kuna wanafunzi pia ambao wanataka ati special diet, yeye atumii, tuseme kama atumii kama ni kidheri hii pure, ama atumii sukari hapo hivyo, atumii hivyo hivyo hivyo.
Natumii sukuma.
Na shule unajua wamesema kwamba hawana special diet hapo hivyo hivyo. Unapata baadhi ya hao wazazi ndio wanakimbia kwa Wizara ya Elimu, wanarusha mawe, wanasema hiyo shule hawapatii mtoto wangu maziwa, wanafanya namna gani hapo hivyo. Na ikiwa anajua kwamba mwanafunzi wake kuna chakula spesheli ambacho anastahili kula, kitu cha kwanza akiingia shuleni aweze kuambia ama kuelezea usimamizi wa shule, aseme kwamba mwanafunzi wangu hivi hivi huwa anakuwa na ugonjwa fulani hapa hivi hivi, na hiyo itasaidia pakubwa sana.
Kuelezea shule, usimamizi wa shule. Kwa hivyo wazazi tunafaa kuwa tuko na uwazi. Daktari Wanjohi, kwa hivi sasa idadi ya wanafunzi ambao wameendelea kujiunga na shule, kiwango kinaendelea kuongezeka. Idadi ya wanafunzi wanakuwa ni wengi, lakini yale madarasa kiwango chake ni kile kile, hayajapanuka hata zaidi. Je, idadi kubwa ya wanafunzi kuwa wamerundikana pamoja inahatarisha afya?
Asante sana Bi Agnes, na kwanza nitoe shukran kwa sababu nimeona ya kwamba tumeangaziwa na watu wengi. Nafahamishwa kwamba walimu wa shule za kibinafsi wamerudikana Nairobi, na naona hapa Bwana Charles Oshome akisema hongera Bi Agnes, lakini akasema kitu kimoja tu hapa nitanje. Amegusia lishe bora. Akasema ni vema kuhakikisha kuwa chakula cha shuleni ni cha lishe na kukuza tabia za kula vizuri kwa wanafunzi. Kwa hivyo Bwana Oshome ambaye ni mwenyekiti wa kitaifa wa shule za kibinafsi, that is KIPSA, ambaye hushirikiana sana na UASA Kenya. Tunasema ni asante hata kwa kuchangia.
Na asante pia kwa kufuata kipindi.
Na tena tunasema sababu naona ni kama wako pahali wakituangazia, tunasema tuko pamoja na wao, na najua walimu madirekta wametoka sehemu mbalimbali za nchi yetu. Na kwa hivyo kama vile umeuliza, ni vyema tujue ya kwamba idadi ya wanafunzi yazidi kuongezeka, na inapozidi kukua ndipo hata athari katika shule zinazidi kuongezeka. Na kwa hivyo kile ningelisema ni la kwanza ni kama vile Bwana Tom amesema, shule nyingi za bweni kuna matatizo mengi. Wanafunzi wamekuwa wengi, na unakuta kama ni bweni moja inajaa hata kuliko vile inapaswa kubebea wanafunzi.
Kuwa.
Kwa hivyo hata hali ya hewa nzuri haiko, na hasa wakati wa baridi.
Hakuna.
Unajua wanafunzi hawataki kufungua madirisha kwa sababu sasa kutakuwa na shida. Sasa wasipofungua madirisha, na daktari yako hapa, unajua ya kwamba ule mfuke unaotoka mdomoni sasa huo unaweza kuwa ni adhari nyingine, unaleta shida sio sasa ya chakula, lakini ile ule uambukizaji kutokana na hewa. Kwa hivyo wanafunzi wengi wanapata yale mashinda au zile shida kwa sababu ile area wako nayo au ile eneo wako na wanaishi wamefinyana zaidi. Hebu tuende katika hata shule za day.
hata za msingi, utapata ya kwamba mwanafunzi mmoja tu akiwa na shida, tuseme ako na homa, wanafunzi katika eneo hilo au katika shule nzima wanaanza kukohoa, kwa sababu kuambukizana mkiwa wengi ni haraka zaidi na kuna sabaa sana sana. Na kama vile daktari amesema, kuna wakati hata shule hata kama ni ya day, mwalimu akiona ya kwamba kuna jambo ambalo limeanza kuambukizana katika watoto, ajue hiyo ni community ambayo inahitaji kuangaliwa. Kuwarudisha manyumbani sio suluhu, lakini kuwapeleka hospitalini kunaweza kuleta jibu mzuri. Kwa sababu mkiwapeleka nyumbani, tuseme mtoto wako ako na homa, ameambukizwa na mtoto wa daktari, na mtoto wangu alikuwa kule ameambukizwa. Wanapopelekwa manyumbani wanafanyaje? Wewe kama ni mama na hauna mask, lazima utapata kuambukizwa. Kwa hivyo kile kizuri ni wazazi waelewe serikali inapenda watoto wetu. Na kama kumetokea jambo kama lile, ni vema wape walimu fursa ya kuangalia wanafunzi kwa njia inayofaa, kwa sababu kukitokea shida yoyote ya maradhi, hakuna jambo lingine ambalo serikali hufikiria juu ya usalama wa watoto. Ni usalama, usalama, usalama. In fact tukisema kulingana na hata mambo ya rais, si mambo anasema ni matatu.
Matatu.
La kwanza ni usalama wa watoto, la pili usalama wa watoto, la tatu ni usalama wa watoto. Kwa hivyo wazazi, mnaposikia kwamba shuleni kumetokea kitu, wacha kukimbia, kwa sababu waweza ukakimbia mtoto wako na ako na ugonjwa unaweza kukuambukiza pia wewe, umchukue nawe pia upate ile shida.
Upate.
Na daktari amesema vizuri sana, ni vema tuwachie walimu, walimu nao wawe waangalifu, nao wasipate kuambukizwa. Lakini sasa wanapopelekwa katika kuona daktari, mambo itaenda sawa.
Na pia wakati sasa jambo kama hilo limeweza kutokea shuleni na sisi wazazi tumetulizwa na tumekubali kwamba kwa kweli wacha watoto wakae pale nyumbani, iwapo hata watatengwa, badala ya kwenda nao nyumbani, ili kama ni ugonjwa unaosambazwa usisambae katika jamii. Wanafaa kutueleza, kutupa maelezo kiwazi, ama watupimie maelezo ambayo wanatupa.
Umesema jambo la maana sana, kwa sababu sana sana kukitokea shida shuleni, kuna shule ambazo hufisha information. Na hapa ndio tunasema katika ile lugha ya kisiasa, safa zingine zinafishwa. Sasa ni vema mwalimu aelezee wazazi kwa kinaga ubaga, watoto wenu wako na hili tatizo, lakini tunalishughulikia kuambatana na mipangilio ambayo imewekwa kiafya.
Haya, naona muda unatupa kisogo, pia nataka daktari azungumzie hili. Katika shule, wakati kisa kama hicho kinatokea ama visa vingine vinavyotokea, ni nini haswa kinachofaa kufanywa shuleni kando hata kabla ya ugonjwa kutokea? Ni mambo yapi yanayofaa kufanywa shuleni? Labda hata shule zinapuliza dawa ya kuua wadudu kama vile hata kunguni. Ehe, wewe ni afisa wa afya.
So tuwe na maji ya kutosha. Daktari wetu alisema tuwe na chakula kizuri, wamesema. Mimi bado nasisitiza tupate walimu waongezee public health information, waende wasome wapate ujuzi zaidi. Lakini jambo lingine ni tufundishe watoto wetu. Mwalimu ameongea juu ya watoto wetu hawaogi, wanaweka chakula, wanaficha kwa muda mrefu. Tunafaa kuwafundisha promotion and prevention. Sasa tuwe tunaangalia maneno hayo, tunawafundisha, tunahakikisha kwamba wameelewa. Haya, wakati wa ugonjwa unapotokea sasa, tena sasa ndio tunasisitiza hayo masomo. Tunasema huu mwenzetu amepata ABCD, ili usipate nawa, kunywa maji mazuri, chemsha maji yako, oga, fungueni madirisha. Sasa ndio tunasisitiza yale maneno ambayo tunataka wafanye ili wawe na afya mzuri. Haya, katika hiyo napenda swali ambalo umeuliza. Wakati wa outbreak, part of managing the outbreak is a communication plan. Unapata kuongelesha wanafunzi, unawaambia hivi hivi hivi, unaongelesha walimu, unaongelesha wazazi, hata unaongelesha jamii. Hakuna kuficha.
Lakini unaongelesha ukijua kwamba umepeleka wenye wameathirika, umewapeleka hospitali. Yani una manage the situation as you're communicating. Communication is very important. Ndio usipate hadithi zinatokea, hadithi zinatokea zenye hata sio za ukweli,
Ambazo ni uvumi na kuharibu hata mambo haya.
So hata mtoto mwenye ameathirika unapigia mzazi unamwambia mtoto wako ameathirika, lakini tumempeleka hospitali, yuko hospitali, amepata nafuu. Communication, communication, communication.
Asante sana mwalimu. Tukimalizia kwa sekunde 30, zungumza na hawa wanafunzi wa shule za sekondari, mbona hawaogi?
Naam.
Ni hatari kwa afya yao.
Mwanzo nasema kwamba usalama wa kiafya na usalama wa mwanafunzi kwa jumla unamtegemea yeye mwenyewe, azingatie usafi. Yeye mwenyewe aoge kila siku, mavazi ambayo anakula anavalia yawe ni nadhifu, ambayo yanasafishwa kila siku. Chakula ambacho anakula akisha ni sawa kila wakati anapooga aweze kunawa mikono, na wanaposhauriwa, manake maafisa hawa pia wanatembea shuleni kama Nakuru hapo hivyo wanatembea, wanakuja wanaambia wanafunzi kwenye gwaride, wanafunza walimu namna ya kufanya hapo hivyo, waweze kutilia maanani, asione kwamba ni mambo ya kimzaamzaa tu, anafanya kwa giza, lakini baadaye yatakuja kutibuka.
Haya.
Alafu mwisho ni pongezi kwa mwalimu wangu Anton Bwok ambaye amezawidiwa leo wa Nakuru High School, mwalimu wa physics, alikuwa number 1 kwa Science Congress in the whole country.
Haya. Aha, aha. Wow.
Na ujue Nakuru High School ni shule ambayo iko na 24 subjects, the highest number of subjects in the whole country.
Excellent. Na ni shule ambayo kwa kweli imekuwa ikibobea kwa miaka mingi.
Nashukuru sana. Ya kitaifa kubwa sana.
Ni shule ambayo ni
Akina gavana akina Olelengu wamesomea hapo hivyo na watu wengi sana.
Asante. Unapigia debe sana shule yako.
Lazima
Asante sana mwalimu. Asante sana mwalimu Tomkin Baraza, Daktari Lydia Atambo pamoja na Daktari Paul Wanjohi.
nashukuru.
Bila shaka nina uhakika kwamba mtazamaji umeweza kunufaika kutokana na zile hisia ambazo jopo limetoa. Nasema asante sana kwa muda wako. Mimi ni Agnes Gakunga, endelea kutazama KTN News.
KTN News. Get the whole story.